Fisi iliingia kwenye sisi ya ng'ombe ikashika ng'ombe hiyo. Mimi nilikuwa nikatoka mbio nikakuja nikamnyang'anya, kishaweka injury na ikatoka kwa boma ya ng'ombe ikaingia kwa kondoo ikaua kondoo. Hapo ndio nilifika, tukaanza sasa pilika pilika ya kupambana na fisi. Nilimdunga mkuki naye ikanikamata. So saa zile tulikuwa aliniangusha nikawa chini, yeye alikuwa juu. Tumepigana tumepigana mpaka huyu ndugu yangu mdogo akafika akaweza kufuruta pande ile, naye vile amefuruta akamkamata pia mguu. Kwa hivyo sisi wote wawili ametuweka injury mguu ya right, na pia tuko na huyu kijana mdogo tena ndugu yangu pia alimweka injury ya mkono ya left.
Pigana. Sasa wakati tulipokuwa hapo ikashika ndugu yangu hapa wa kwanza, ikamweka chini, ikamuuma mguu. Wakati huo huo tu nikamshika sasa mimi kumwachanisha. Sasa ikanishika pia mimi mguu. Ng'ombe mbili, punda tatu na kondoo mbili pia. Tumedungwa sindano ya tetanus.
Mwendo wa saa 9 asubuhi ambapo familia hiyo iliweza kusikia ya kwamba wanyama wao ama mifugo wao walikuwa wanavamiwa na wanyama wa pori, na walipotoka nje wakapata ya kwamba kuna fisi wawili ambao walikuwa wanashambulia ng'ombe na wakaanza kupambana na wale wanyama. Katika hiyo harakati watu watatu, wawili ni watu wazima na mmoja ni mtoto wa miaka 11 waliweza kujeruhiwa